Na mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu, leo tupo hapa kwenye kipindi cha mishemishe za kitaa. Leo tumetia kambi katika maeneo ya Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa mbalimbali. Haya ni maonyesho ya biashara ya 47. Tuko hapa tutazungumza na wajasiriamali na kuelezea bidhaa zao, ubora wao na namna gani wanavyopatikana. Mimi sitaki nikuchoshe sana, sitaki nipoteze sana muda wangu kwa ajili ya kunisikiliza mimi. Twende moja kwa moja tukawasikilize wajasiriamali wana nini cha kuzungumza kuhusu bidhaa ambazo wanaziuza na hali ya biashara ikoje kwa ujumla.
Kwa jina anajulikana kama meneja wa masoko kutoka Jidasa Enterprises, na leo tuko katika banda hili la Kigamboni na tukija na bidhaa zilizopendwa siku zote zinazotikisa jiji letu la Dar es Salaam na nchi nzima. Kama kawaida, kama kawa, ni maziwa ya soya yanatokana na mbegu asilia, mbegu za soya ambazo unaziona hapa. Mbegu hii inalimwa katika mikoa ya Bukoba, Kagera, na bila shaka sisi tunafurahia kunywa maziwa haya kwa sababu yana nutrient nyingi, yana vitamin A, B, C, D hadi K. Ni maziwa ambayo yanasaidia uwezo wa kufikiri, ubongo na kuweka sawa katika maisha yetu. Na vile vile bila kusahau, leo tumekuja na kitu kipya, yaani mafuta ya kupikia ya soya milk. Mafuta haya pia unayapata katika ujazo mdogo mdogo na mkubwa. Lita moja unapata kwa shilingi 7,000 na hii lita 5 unapata kwa shilingi 35,000. Kwa moja unapata shilingi 5,000, lakini kwa haya mawili double unapata kwa shilingi 7,000. Yaani hiyo ni ofa ambayo imekuja rasmi kwenu. Lakini kwa haya madogo pia unayapata kwa shilingi 15,000, lakini kwa mawili unapata kwa shilingi 25,000. Hii ni ofa ambayo ni nzuri. Tunawaomba wote mliopo ndani ya jiji la Dar es Salaam kuja kufika katika banda letu la Kigamboni. Kigamboni ndio banda ambalo lina bidhaa tofauti ambazo ni adimu kuweza kuzipata. Ni taasisi endelevu ambayo wajasiriamali mbalimbali wameweza kujijia na kuandaa bidhaa nzuri kama hizi kwa ajili ya lishe na kwa ajili ya kuwakumbusha watu kwamba warejee katika vitu vyetu vya asili. Basi fika katika banda letu moja kwa moja ujipatie vitu kama hivi, maziwa ya soya. Sawa. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0753 17 62 62 au 0712 17 62 62. Fika moja kwa moja katika banda la Seru humu ndani ya Sabasaba na utatupata katika banda kizimba cha namba 57, 58, 59 ndani ya line namba 1. Moja kwa moja unatupata hapa kwetu Sabasaba. Tarudia tena ni 0753 17 62 62 au piga namba 0712 17 62 62 na ufike ndani ya banda letu la Seru. Ni mkono wa kushoto kuingia kwenye geti kuu, kizimba namba 57, 58, 59. Tunapatikana hapa moja kwa moja. Ujipatie bidhaa yako kwa ofa maalum, ofa ya kibabe ya 2023 Julai.
Mpenzi mtazamaji, haya ni maziwa ya soya. Ni maziwa mazuri sana na yana testi kama maziwa ya ng'ombe na hayajachanganywa na testi yoyote ya ng'ombe, na ni maziwa mazuri sana kwa afya ya binadamu. Na uzuri wa maziwa anakunywa mtu yoyote, haijalishi mama, haijalishi mtoto, haijalishi kijana kama mimi. Ni maziwa fulani amazing. Karibuni sana. Wanapatikana hapa kwenye banda hili la Selu. Ukija hapa Sabasaba, pia wametaja namba zao namna gani unaweza kuwapata na ukapata bidhaa zao. Bidhaa zao ni mzuri sana, ni maziwa ya unga na ni ya soya ambayo hayajachanganywa na maziwa mengine tofauti na soya. Wanatengenezaje? Mimi sijui. Kwa mawasiliano utawasiliana nao. Asante kwa muda wako. Make sure una subscribe, una like, una comment na kushare. Mimi naitwa Mwandika Junior JR. Nyuma ya kamera ni Almanus Mwasenga aka mtoto wa Mama Lavu, mwana wa Mungu. Asante sana.